Vision 2030.
Na changamoto zinazotukabili jeshi la akiba. Makampuni ya ulinzi na usalama yanaajiri watu ambao hawajapitia mafunzo. Hii inasababisha kushuka kwa thamani ya askari waliopitia mafunzo. Waajiri wa makampuni kutowalipa askari wake kwa muda mwafaka na wengine kuwadhulumu kabisa. Makampuni ya ulinzi mikataba yao inazungumzia mwajiriwa peke yake bila kipengele cha
Vijana hawa wamejifunza mbinu za medani au za kivita, usomaji wa ramani, wamejifunza singe na wao umejionea, wamejifunza kwata pia umejionea, wamejifunza ujanja wa porini, wamefanya zoezi la shabaha, wamejifunza uhandisi wa medani, uraia pamoja na uhamiaji. Changamoto ya kwanza, mwitikio wa mafunzo uko chini sana. Idadi ya vijana waliojitokeza kufanya mafunzo ni ndogo ikilinganishwa na lengo la wilaya kufundisha vijana wasiopungua 200 kwa jinsia zote.
Naomba nitoe rai kwa makampuni yote ya ulinzi, tuzingatie sheria na kanuni za ajira. Tuwe na mikataba sahihi inayokulinda wewe mwajiri, lakini pia inayomlinda mwajiriwa. Tuzingatie haki zao za mishahara ndani ya wakati, kwa sababu serikali imeshawanolea watu. Sasa hivi nafarijika kuona kwamba mko tayari kuweza kuwachukua. Vita ya mwaka 1978, 1979 Tanzania dhidi ya Uganda, nguvu kubwa iliongezeka kutoka kwenye jeshi la akiba. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutambua mchango mkubwa wa jeshi la akiba kwenye ulinzi wa mipaka, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama wa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unakuwa imara na kulindwa daima.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.